Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea jijini Dodoma. Jana tumeshuhudia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ambaye ametoa mwelekeo wa yale ambayo anatazama au anayatazama anatazamia kuyafanya kwenye miaka yake kwenye awamu hii ya sita. Amezungumza mengi, lakini leo tumetamani kujua pia nini mawazo ya wabunge kuhusiana na hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Hotuba ya mama ya jana imeleta matumaini makubwa sana kwa taifa kwa ujumla. Ukitoa kwenye sanaa, lakini taifa kwa ujumla ilikuwa inasubiria kwa hamu kuona mama anakwenda kuongea nini na sisi, analeta matumaini gani. Matumaini ya mama alotupa jana ni makubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana alipofika eneo la sanaa alinigusa, hata kama nilikuwa na usingizi ulipotea wote, vile ambavyo alivyokuwa anazungumza kwamba anakwenda kuboresha sekta ya sanaa, lakini pia alisisitiza kwenda kuwapa uhuru wa vyombo vya habari, lakini na alizungumza kwa kuchagiza kwamba unajua uhuru bila mipaka si uhuru. Pia alionyesha dhamira ya wazi ya kusaidia wanamichezo, especially wakina dada, wanawake ambao siku zote wamekuwa hata wakienda kwenye mashindano taifa halijui. Hayo alionyesha kwamba atawasaidia wanawake. Tuna na timu za na wale wa wanaitwa Twiga ambao wanakwenda kucheza mara nyingi hata tu watu hawasapoti hawa nini. Mama kaonesha dhamira ya dhati kwamba na wao pia watakuwa miongoni mwa wanamichezo watakaotazamwa kwa macho mawili ya mama. Kwa hiyo hilo unaona kabisa kwamba hata ile sehemu ya wanawake ikipanuka, maana yake biashara ya michezo pia inakuwa. Ameigusa sanaa, maana yake ukigusa sanaa, sehemu ya robo ya maisha yangu ni sanaa. Maana yake ni moja kwa moja na mimi nakwenda kufaidika kupitia hotuba ya mama ya jana. Ni jukumu letu wa Tanzania kwenda kusimama kwa yale ambayo yako positive na pia kwenda kumsaidia mama, kwa sababu kama sisi wabunge tukiwa kwenye mlango mzuri wa kumsaidia mama, sio kumpamba tu, na ametuhasa wabunge pia kwamba akiwa waziri wake yoyote anakwenda wrong, tumkosoe, tumwambie hapa sio, hapa ndio. Lakini pia tumeona wazi kwamba mimi upande wangu wa Morogoro Kusini Mashariki, shida zangu zinakwenda kuisha. Shida yangu ya asilimia kubwa ilikuwa maji, inakwenda kuisha. Lakini pia alizungumza kwenye sekta ya miundombinu, usafiri wa barabarani. Maana yake pia shida yangu inakwenda kuisha. Kwa hiyo ukiniuliza naona nini ndani ya miaka 5 kwenye sanaa, naona makubwa sana kwa taifa kwa ujumla. Na ukiniuliza naona vipi Morogoro Kusini Mashariki, naona makubwa zaidi, kwa sababu kilio chetu ni barabara, kilio chetu ni maji, kilio chetu ni shule, kilio chetu walimu, na yote ameyazungumza. Na umeona hata kabla ya hotuba yake, wiki mbili zilizopita, wiki moja, aliongeza kidogo ajira pale kwa walimu. Kwa naamini siwezi kukosa hata walimu wa 30, 20, nafahamu. Kwa hiyo bado kadiri tunavyozidi kwenda, na huu ni ndo kwanza mwaka wa kwanza kwenye bunge letu na pia kwenye jimbo langu mimi hapa kama mimi Hamis Shaban Taletale, naamini ndani ya miaka hii 5 mama atanilea vizuri na atalilea vizuri jimbo la Morogoro Kusini Mashariki na atailea vizuri nchi yetu ya Tanzania. Cha kikubwa Watanzania wote wajue, kama anavyosema yeye, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi.